Mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani na Hata Wewe Unaweza. Kipindi hiki mara nyingi kinakupa fursa ya kuweza kuona wale ambao wamejaribu na wamefanikiwa. Kipindi hiki mara nyingi kinawasaidia sana vijana ambao wameweza kumaliza chuo, wamemaliza elimu ya msingi, darasa la saba, wameshindwa kuendelea kutokana na mambo ya kifedha na nini na nini. Lakini kipindi hiki kinakuhamasisha kwamba kufeli kwa darasa la saba, kufeli form 4, kufeli form 6, kufeli chuo sio mwisho wako wa safari. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavibuni, unaweza ukavifanya, unaweza ukajifundisha na ukaweza kufika hatua ambayo unahitaji kufika. Tuko maeneo ya Mbezi Makabe, tumekutana na kuja kumfuata fundi ujenzi. Yeye atatufahamisha yeye alianzaje mpaka hapa alipofikia na kipi kilichomfanya aingie huko na sasa ana maisha gani kwa kupitia taaluma yake ya ufundi. Tumeshafika na tumekutana na mheshimiwa hapa, atatutambulisha jina lake. Mheshimiwa, habari ya saizi bwana?
Nzuri tu, habari saizi.
Salama tu. Labda kwa kifupi tusogee tu pembeni hapa. Tumepata taarifa zako kwamba wewe ni fundi mzuri sana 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 katika mambo ya ujenzi. Sasa labda cha msingi tufahamu jina lako, historia yako na kitu ambacho kimekufanya mpaka ukawa fundi kabla hujafikia huku, vitu ambavyo vilikufanya ufike huku. Ulianzia wapi? Tuanze na jina lako na elimu yako.
Kwanza kabisa mimi naitwa Damian Mgonela. Nimejifunza kazi ya useremala baada ya kumaliza darasa la saba tu. Sikufanikiwa kwenda chuo cha aina nyingine labda kama kusoma form 1 mpaka form 6. Nilikuwa nimeanza tu kusomea ufundi, nikamaliza kusomea ufundi tayari. Baada ya hapo kazi nadhani hamna, sikuajiriwa.
Aha. Kama alivyosema ni mtu ambaye Damian hakuajiliwa, aliamua kujiajiri mwenyewe. Labda cha msingi ambacho kilichomsukuma mpaka kuingia kwenye ufundi ilikuwa ni nini?
Kilichonisukuma kuingia kwenye ufundi ni kwamba nikaona kwamba nisomee mambo ya ufundi ili niweze kujiendeleza zaidi na mambo mengine yanaendelea. Kwa sababu huko kusoma nikaona wenzangu wamesoma, lakini sasa wengine nakuta hawajafika popote, hawajafanikiwa chochote na ajira ni hakuna. Mimi nikajiendeleza mambo ya ufundi, nikaanza kusomea ufundi, nikamaliza, kazi hazikuwepo za kuajiriwa. Kwa hiyo nikaamua kujiajiri mwenyewe, nikaendelea kufanya kazi za wateja mbalimbali ambao unatembelea kutafuta kazi ya mteja, unaomba, anakupatia kazi unafanya kwa awamu ya kwanza mpaka unafikia hatua ya kuzoeleka kwamba watu wanakutambua sasa fundi. Sasa pia mtaani sehemu mbalimbali kukuita hawezi kukuita, lazima wewe mwenyewe ukatafute kazi. Ukipata kazi unafanya kazi, kazi zako ndizo zitakazo kuonyesha wewe kwamba una ujuzi wa aina gani. Ile ya kusubiri kwamba wako kaajiriwe ni kama vile unapoteza muda sana wakati mwingine, wakati sisi wenyewe tuna uwezo kujiajiri baadhi ya kazi mbalimbali, ukizisimamia vizuri mwenyewe unaweza kufanikiwa. Naam. Na pia tunakuwa na shida kidogo ya hawa mafundi ambao wamejisoma alafu wanakaa tunasubiri kuajiriwa. Sisi tunahangaika wenyewe kutafuta kazi za makampuni mbalimbali, na pia nimefanya kazi makampuni mbalimbali ambayo yamenipandisha zaidi mpaka kufika hapa. Baada ya kufanya kazi wakanichukua kampuni mbalimbali nikafanya kazi zao, nikaendelea kufanya hivyo na sasa najiendeleza mwenyewe kwenye kazi ambazo binafsi.
Asante, kama mlivyomsikia amejieleza vizuri kwa kweli. Kijana, unacho cha kujifunza. Wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi unacho cha kujifunza. Jifundishe, pitia aliyopitia yeye, na yeye atatueleza kwa undani kabisa. Labda hii elimu ya ufundi wewe umeipata wapi?
Mimi kifupi ni kwamba elimu yangu ya ufundi nimeipatia kwa mafundi wengine ambao wamesomea hiyo kazi. Tulikuwa tumekaa katika maeneo ambayo labda kama ni tunasema ni kijiweni, mnajifunza kazi katika timu, mafundi 10, mnajifunza, mnajifunza, mkimaliza hapo mnaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Wale ni wataalamu zaidi ambao wamefundisha vyuo mbalimbali. Na mimi nilijifunza hivyo, baadaye nilipofanikiwa na mimi pia nikaanza kuwaelimisha na wenzangu ambao nafanya nao kazi, yani nikawafundisha na wao sasa hivi ni mafundi wazuri. Baada ya hapo pia kufanya hivyo, nimeenda kufanya kazi kwenye makampuni mengine katika kuomba kazi pia. Wao pia wamenitrain zaidi, wamenifundisha zaidi. Nimefikia hatua ya kuwa sasa sio fundi, ni mtaalamu wa mambo ya ujenzi. Kwa hiyo naweza nikawafundisha mafundi wengine na pia na mafundi kama 40 ambao wanafanya kazi zangu binafsi. Na hao pia na wao wamewafundisha wenzao wanafanya kazi na tunawafundisha bure kabisa bila malipo yoyote.
Kijana, hii ni fursa yako. Usikae nyumbani. Kijana, changamkia. Usisubirie mpaka kuajiliwa. Kila siku unasubiria tu kuna ajira, kuna ajira. Kweli ajira zipo, lakini wananchi mko wengi. Kama unapata nafasi ya kujifundisha kitu kama alivyoweza kujifundisha mheshimiwa hapa, angalia alipofikia. Angalia elimu yake ilipokuwa. Je, una chuo chochote ambacho baada ya kuona kwamba sasa una ufundi na nini na nini, labda umekwenda kusema sasa niende kwenye chuo chochote kwenda kuongeza ufundi wangu, mbali na hizo kupitia kwa mafundi wenzio?
Nilichofanya mimi Nashukuru kuna kampuni mbalimbali ambazo zipo Tanzania. Wenyewe ndio walinitrain sasa kujua zaidi. Yaani zile part ndogo ndogo za kwamba kuna training fulani, training fulani, hizo nimezifanya nyingi ambazo zinahusiana mambo ya roofing, mambo ya waterproof, mambo ya swimming pool. Kama hivi unavyoona nyumba yangu nilivyojenga hapa, nimejenga mwenyewe, hakuna mtu aliyenishauri. Ramani nimechora mwenyewe kwa mkono wangu mwenyewe, kajenga nyumba namna hii. Na hata hivi unavyoona naendelea kuimalizia nyumba yangu katika huo mfumo. Naona zinaendelea kujengwa nyingine katika fikra zangu mwenyewe, yani uwezo wa kufikiria mwenyewe, sijafundishwa na mtu yeyote mwingine. Naam.
Sasa labda kilicho mpaka umeamua kuingia kwenye upande wa kujiajiri, wazazi wako mara ya kwanza ulipokosa ada ya kukuendeleza na masomo, walipokuambia hawana uwezo wa kuendeleza na masomo, kitu cha haraka haraka ulifikiria nini wewe?
Kitu cha kwanza nilichofikiria mimi ni kwamba kwa sababu hawana uwezo, ikabidi mimi nijiendeleze mwenyewe, maana kwamba niendelee kujisomesha mwenyewe kwa kupitia zile kazi ndogo ndogo tunazozifanya, ninachokipata ndio ninachoendeleza jiendeleza mwenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimefikia hatua nzuri kwamba sasa hivi mwanzo nilikuwa ni kama fundi. Unajua ufundi ni kama mtu ambaye amejifunza kitu fulani, pia anategemea kusimamiwa na mainjinia. Sasa hivi nimefikia hatua ambayo najisimamia mwenyewe kwa sababu nimeshafanya training na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kazi nyingi sana naziendeleza mwenyewe na nasimamia mwenyewe. Kwa hiyo nimefika hatua nzuri kwa ujumla.
Asante. Kila kazi na changamoto yake. Kazi yako ya ufundi, changamoto yako ni nini kubwa kabisa na mafundi wengine?
Aha, changamoto yetu kubwa ni kwamba unapokwenda kuomba kazi mahali kama utambuliki, kama ni mtaalamu kama nilivyo mimi, ni kwamba unakwenda kuomba kazi lakini mteja anasita kukupa kazi kwa sababu anajui wewe ni mtaalamu wa aina gani, wala hujajitangaza wala sio kampuni. Maana kampuni ikienda kuomba kazi pale itapewa kazi sababu inafahamika. Mimi sifahamiki, lakini na kazi nzuri kuliko hata kampuni. Na pia kampuni hizo pia hizo hizo, changamoto iliyopo ni kwamba wanatuchumia sisi, sio wao wanaofanya kazi. Wanatutumia sisi ndio wataalamu ambao tunawashauri. Na ndio maana kazi ni mimi kipewa kama mimi mtaalamu, mainjinia wengi wananifahamu kwamba hawanisimamii. Kwa maana tukimpa roof kama hii au jengo kama hili, atapiga plaster, atafanya mambo ya roofing vizuri, atafunga gypsum vizuri bila kusimamia, kwa sababu najua vipimo, najua vitu vingi vya kufanya kulingana na uzoefu niliopata kwa miaka zaidi ya 20 niliyofanya kazi.
Asante. Sisi kitu kikubwa ambacho kimetufanya tukutafute kutoka Cheni TV, kipindi hewani ni Hata Wewe Unaweza. Maana ya kwamba hata wewe unaweza ni kuhamasisha wale ambao wanahisi hawawezi. Lakini sasa sifa kubwa ambayo tumeipata kwamba wewe ni msimamizi mzuri na ni fundi mzuri, na ndio sababu kubwa sisi tufanya tukutafute. Unahisi kwa nini wateja wanasema wewe ni fundi mzuri?
Aha, kuwa fundi mzuri, kwanza anapoitwa fundi mzuri ni hatua mojawapo ya kuaminika sehemu mbalimbali. Alafu hatua nyingine ya mtaalamu ni mtu mwingine, maana fundi na mtaalamu ni vitu viwili tofauti. Fundi ni mtu wa kawaida ambaye yeye amefundishwa kazi, atasimamia kazi aliyopewa. Mtaalamu huwa anajiendesha mwenyewe kazi na anaweza kusoma ramani mwenyewe, akajua kazi vizuri mwenyewe akafanya vizuri. Kwa hiyo upande wa tuseme kuaminika kwa fundi, kuitwa fundi au mtaalamu ni mtu ambaye ni mwaminifu. Kwanza awe na mwaminifu kwenye kazi yake, akipewa kazi yake afanye kwa wakati, muda wa kazi uwe ule mnaokubaliana, ukikabidhiwa pesa ya kazi ufanye kile mlichokubaliana. Kwa hiyo wewe utakuwa ni fundi mzuri na ni mwaminifu. Uzuri wa fundi ndio huo, kwamba lazima uwe mwaminifu, uwe unazingatia muda, unafanya kazi kwa wakati, kazi zako zinakuwa na ubora unaotakiwa, ndio inavyotakiwa. Naam.
Asante. Sasa kama nilivyokuambia, sisi tumepata taarifa zako kwamba wewe ni fundi mzuri na ni mtaalamu mzuri wa kuweza kusimamia jambo na alikawa. Umeamua kujiajiri, umeamua kuweka ofisi sehemu yoyote?
Aha, naam.
Mtu akitaka kukupata anakupata wapi?
Nianze mwanzoni swali la kwanza. Nimesema kwamba fundi akipewa kazi anachukua muda mrefu au namna gani, lakini mimi nadhani hivi, fundi anaelewa kazi yake, anajua wajibu wake, lazima ahakikishe anafuata utaratibu wa kazi, kwamba lazima ufanye kazi kwa muda, umkabidhi kazi kwa muda, ndio unakuwa mtu mzuri. Lakini baada ya haya yote kufanya kazi kwa muda mrefu na kuona mafundi wengi, nikaona sio ni bora niwe na sehemu ya kufanya kazi. Nikaamua kufungua kampuni yangu mwenyewe ambayo iko Mwenge Mlalakuwa. Hiyo ina maana kwamba mteja anaponitafuta ananikuta pale nipo Mlalakuwa, niko ofisini kwangu, mahali pa kuzungumza. Tofauti na mwanzo, mteja anakabidhi hela kwa sababu anakufahamu tu, anakuamini tu, lakini mimi ni ofisi ninalipa kodi. Kwa maana ya kwamba hata serikali sasa hivi inataka kulipa kodi, lazima nione kwamba nikaona kwamba ni bora ninapolipa pesa niwe nalipa kodi na mteja pia naye au analipa kodi. Kwa hiyo ndicho ninachokifanya. Kwa hiyo nina ofisi Mwenge Mlalakuwa ili wateja wangu wote wanikute sehemu husika.
Hauwezi kukabidhi mtu pesa milioni 50 mtu mtaani tu, hata kama anakuamini ni vigumu kidogo. Lazima ukabidhi pesa akiwa anajua ofisi yake sehemu fulani, mnafanya mikataba pale, mnamaliza, ndio mnafanya kazi ya mteja. Haifai kufanya kazi ya mteja kama nilivyofanya mara ya kwanza, nikagundua nafanya makosa kufanya kazi za wateja kwa kuaminika tu. Lazima kuwe na ofisi maalum ambayo mteja akifika kwako anajua anaongea na nani na mtu gani na kazi yake itakuwa na ubora gani, atakuamini zaidi baada ya kuwa na ofisi. Kama una ofisi huwezi kuaminika. Na mafundi wengi ndio wako hivi, ndio hao mafundi. Mimi ni mtaalamu na ni professional kwa ajili ya kazi hizo zote za ujenzi. Kwa hiyo lazima niwe na ofisi ambayo inaeleweka, niko sehemu fulani nafanya kazi fulani, akija pale tunakaa tunazungumza, tunamaliza, tunakwenda site, tunafanya kazi yake. Anajua kabisa siku hata akinikosa mimi, atamkuta meneja wangu yuko ofisini, tutashauriana, tutazungumza, atakuwa na amani. Lakini akinikosa mimi ni tatizo. Upande mwingine wa kuchelewesha kazi, sababu kubwa za kuchelewesha kazi kwa mafundi ni ile tatizo la kwamba fundi anaaminika ni mfundi, lakini pia ana mafundi wawili watatu, anafanya kazi mwezi mzima. Sisi tuna timu nzima ya kazi zangu. Nikikuonyesha mojawapo ya zile kazi ambazo nitakuonyesha ni kwamba kila kazi moja inachukua siku 5 tu. Kuanza mbao, kupiga mbao, kuweka ile structure yenyewe pamoja na kuweka vigae. Ni siku 5 kazi nzima inakuwa imekamilika. Kwa hiyo tatizo la mafundi wa mitaani ni kwamba hawana uzoefu wa hivyo vitu sawa sawa. Saa nyingine sio wanashindwa kuaminika kwa sababu kazi zao pia ni za kubahatisha bahatisha. Sisi tulikuwa mafundi mwanzoni, sasa hivi ni wataalamu. Kwa maana ya kwamba tunaweza kutengeneza makadirio ya nyumba kwa kutumia ramani kwa muda mfupi, tunaweza kumfanyia mahesabu mtu kwa muda mfupi. Huu ndio uzoefu wetu.
Naam. Sasa kama ulivyosikia kwenye ufundi ameshaondoka, japo ni fundi lakini ameshakuwa mtaalam zaidi ya mtaalam. Kwa hiyo kazi zipi ambazo kama mtu anakuja sasa, kama mtu anataka kutafuta, maana kwa sifa zako hizo kila mtu atakutafuta, akutafute kwa ajili ya kazi zipi? Kama mtu anakuja sasa kukutafuta wewe ofisini kwako, aje akutafute kwa ajili ya kazi zipi?
Sawa. Kazi yetu kubwa kabisa, kwanza sisi tunadili na ujenzi wa nyumba, lakini nyumba zisizozidi, kwa mfano, kwa sababu kutokana na kampuni yangu, lakini mkweli, nyumba isizozidi floor moja. Basi, lakini hiyo tunaweza kuijenga, tukaipiga plaster, tukaipaua, tukafunga gypsum, tukafanya na mambo ya ufungaji wa milango, madirisha, ujenzi wa tiles na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinaendelea kumalizia nyumba. Kwa sababu tulipo sasa hivi tuna timu nzima ya wataalamu. Maana tunapozungumza hivi nakukabidhi funguo tu, wewe unaingia kulala. Unaingiza furniture zako unalala. Kwa hiyo tuna hakika na vitu vyetu tunavyofanya kwamba tumetimia, tuko timu ambayo ina wataalamu wote. Ninaposema wataalamu maana yake sio tunao mafundi, tunao wataalamu. Mafundi tulionao tunaowasimamia sisi wenyewe kwamba wewe utafanya hiki, utafanya kutokana na ushauri wa kitaalamu. Naam.
Asante sana, asante sana. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Nafikiri kijana unacho cha kujifunza kutoka kwa ndugu yangu hapa na bado anajielezea vizuri kweli kweli. Sasa labda unawaeleza nini vijana ambao wako mtaani tu? Vijana ambao wapo mtaani hawataki kujishughulisha na chochote, wanasubiria tu ajira. Unawashauri nini?
Aha. Asante sana. Ni kwamba unapotaka kufanikiwa jambo usisubiri mpaka uletewe. Jaribu wewe mwenyewe pia kupambana na kile unachotaka kukifanya. Mara nyingi watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wamekuwa wakihangaika kuchanganya habari, yani kuchanganya kazi. Unapofanya kazi ya ujenzi kama hizi, ujenzi unafahamika kwamba lazima mtu ukisema mimi ni mjenzi, ni mtu ambaye anapaua, anafunga gypsum, anafika tiles, unaona eh? Lakini pia tunawaambia kwamba wasimame katika kitu kimoja. Unapokuwa unasimama, mimi nafanya kazi ya plaster, najenga nyumba, yani najenga nyumba, si ndio? Wakati mwingine nafunga natengeneza magari, natengeneza vitu vingine ambavyo labda saa zingine haviendani na kitu kimoja, tayari unampoteza mteja. Mteja anapopita, kama umesimama mahali, ukisimama unauza matunda, sema mimi nauza matunda. Huwezi kusema naenda mimi nauza matunda, nauza na vifaa vya baskeli, nauza vitu vingine ambavyo haviendani. Sasa mtu atakutafuta kwa kipi? Kwa hiyo unajipoteza mwenyewe kwa kutokusimama na kitu kimoja. Na pia mara nyingi watu wanashindwa kuelewa hapo, ukisimama kitu kimoja utafanikiwa. Cha msingi ni kwamba kazi zote za kujiajiri ukipambana nazo vizuri mwenyewe, ukasimama mwenyewe, ukanyooka vizuri, mtu akuelewa unazungumza nini, ni rahisi kufanikiwa. Tofauti na kwamba unasema mimi nafanya hiki nafanya hiki nafanya hiki, watu watakutafuta kwa kipi?
Ni ushauri kwa vijana. Unashauri nini wazazi? Kuna wazazi ambao vijana wao wameshindwa kuwaendeleza kimasomo. Vijana labda wanaonyesha kwamba ana kipaji cha aina fulani au kijana anaonyesha kwamba anatamani kufanya kitu fulani. Unashauri nini wazazi? Wawazuie, wafanye nini yani?
Wazazi, ushauri wa wazazi wanatakiwa wasimamie watoto wao. Kuwasimamia ni pale tu anapokuwa mtoto amefikia hatua fulani ya kwamba sasa anamaliza darasa la saba, hapo labda hana uwezo kumshawishi na kumsimamia, au anasimamia kazi ambayo achague kazi ambayo anaifanya, na sio kwamba kila kazi akafanya tu, hapana. Yani chagua kazi ambayo unaona kwenye kichwa chako Iko tofauti na maana sisi wa Afrika tunafanya kazi yoyote, lakini wazungu wako tofauti, kwamba mtoto kama kila mdogo anakuwa ameanza kuzoeshwa kazi, vitu anavyovipenda ndicho anachomuelekeza muendeleza. Sisi tunafanya tu mradi unapoona huko unaelekea kuna hela zaidi ndio tunakuelekea, bila kujua kwamba hata hicho kinachokikataa ukikisimamia vizuri, kwamba unaweza kukuta hapa mjini kuna kitu fulani kimoja hujakisimamia vizuri, lakini ukikisimamia vizuri kinakafanikiwa. Lakini mtoto akielimishwa akaambiwa, bwana, simama hicho kitu unachokitaka kufanya, jaribu kupambana nacho moja kwa moja, sawa, usizunguke zunguke, unaweza kufanikiwa. Lakini ukiwaacha watoto wanazunguka zunguka kwa sababu sina cha kuwapa, sina cha kukuambia, utakuwa unakosea, kwa sababu kila mtu na riziki yake katika maisha yetu, tunasema hivi. Lakini pia bila kupambana huwezi kufanikiwa. Ni kuwasimamia watoto wafanye kitu ambacho kinaweza kuwasaidia baadaye, wasikae tu kusubiri kwamba labda nishasubiri kuajiriwa au nitapata kazi fulani au baba atanisaidia, utaweza kufanya chochote. Mimi naamini sana kwamba kila kazi, kitu chochote unachokufanya ukikisimamia vizuri utafanikiwa. Chochote kile. Hakuna kitu ambacho nasema hiki ni kibaya. Chochote, yaani chochote unachokifanya, kama ni biashara au kuuza kitu au kufanya kazi ya ujenzi, ukisimamia kwenye jambo moja utafanikiwa. Mimi naamini hivyo. Na wazazi wasimamie. Wazazi mara nyingi sana wamekuwa hawasimamii watoto wao, basi sasa ndio watachagua wenyewe. Watafanya wenyewe, basi wataenda kwenye mambo ambayo ya ajabu ajabu ambayo yataharibia hata maisha yao na pia kuleta vitu vibaya baadaye na kuwa vijana wa mtaani ambao wanakuwa vibaka. Hivi vitu kama vinatokea. Na kuwasimamia watoto na kuhakikisha kwamba wanakwenda wapi, wanafanya nini kwa wakati ambao unatakiwa. Kwa sababu wengine unakuta mtoto ametoka nyumbani anajua ameenda wapi, mzazi hajui. Kumbe anakwenda kuvuta bangi mitaani, anafanya vitu vya ajabu ajabu mitaani, kesi inakuwa nyumbani kwa sababu mzazi hakusimamia mtoto wake nini akifanya. Kwa hiyo vitu kama hivi.
Labda kwa kuhamasisha kwa vijana ambao wako mtaani sasa hivi. Historia nyuma inasema kwamba wewe umeanza hizi shughuli umemaliza tu darasa la saba. Ulikuwa na umri gani kipindi hicho kama unakumbuka?
Wakati namaliza darasa la saba nimekuwa na miaka kama 17 hivi.
Alikuwa na umri wa miaka 17. Ni kijana mdogo kabisa, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anamiliki kampuni yake ya ujenzi na ushauri. Sasa angalia kijana, wewe sasa hivi unapoteza muda. Ingia kwenye ufundi. Ingia, pata kujenga chochote kile ambacho unaona kwamba kinaweza kukufaa na uendeleza. Utakuja kukisomea pindi ambapo umeshaianza ile kazi, si ndivyo bwana? Kwa hivyo nakusihi kijana mwenzangu ambaye upo mtaani tu sasa hivi na unasubiria tu kuajiriwa, nafikiri ungeingia katika masuala ya kujiajiri ili ni wewe ufike mbali. Mheshimiwa anamiliki kampuni na kampuni yake sasa hivi sio tu kujenga. Sio tu kujenga, hata wewe unataka kujengewa sasa hivi, unataka tu ushauri, anaweza akakushauri bwana, hapa fanya hivi, fanya vile, ukamlipa tu kwa ajili ya ushauri na ukafanya vizuri zaidi. Lakini pia unahisi kuna mikwamo yoyote ambayo unakwama katika shughuli zako ambazo unahisi unahitaji msaada wa aina yoyote kutoka serikalini au kwa mtu yoyote au popote pale?
Sawa. Kukwama tunakwama kwa sababu kazi nyingi sana tunategemea, tunatafuta kazi tunafanya, alafu tukikosa kazi tunakaa nyumbani. Lakini tungepata nafasi ya serikalini pia kupewa kazi ya serikali, tunashukuru, tungeshukuru zaidi kwa serikali, kwa sababu mimi ninashukuru nafikiri kwamba kwa jinsi nilivyofungua kampuni, kwa hiyo ni rahisi pia kufanya hata kazi za serikali. Mwanzoni nilikuwa naogopa kufanya kazi, kuomba hata kazi za serikali kwa sababu sina kampuni. Kwa hiyo sasa nimekuwa na kampuni, naweza kufanya kazi na pia tunafanya kazi za aina mbalimbali za serikali zikipatikana, tunashukuru Mungu pia.
Asante. Labda cha msingi kwa wale mafundi ambao mnafanya shughuli zenu bila kufuata utaratibu wa serikali, kwa maana kwamba kutokuwa na ofisi, kwa maana kwamba hamlipi kodi. Mimi nafikiri ni wakati mzuri mafundi kama alivyokuwa fundi mwenzetu hapa, muhakikishe kwamba vyovyote mnavizingatia, na ikiwezekana pia hata wateja, unapopata mtu anataka kujengea nyumba yako, hebu muulize ofisi yake iko wapi. Tujaribu kudili na watu ambao wana maofisi tayari. Sawa, mtu anaanza, lakini anza kuwa na ofisi yako. Mtu akitaka kukupata anajua anakupata wapi. Tuacheni na kuchukua tu mafundi wale mtaani. Au wewe unasemaje kwenye hili?
Unachozungumza ni sahihi, na hiyo mara nyingi na madhara sana kuchukua fundi wa mtaani kwa sababu sio professional pia. Alafu uprofessional unaanza toka unapompiga simu mara ya kwanza, unajua anapatikana wapi, na hata unapokubaliana kufanya makubaliano ya kazi inakuwa ni rahisi kuingia ofisini kwake na ukamlipa kupitia ofisi yake, kwa sababu unaweza kumpa mtu mtaani humjui vizuri, hata kama mkiwa mzuri namna gani, anaweza kukimbia na pesa, hujui wapi unampata. Kwa hiyo ni vitu vya msingi kwa kuangalia. Yeah.
Asante. Kwa haraka haraka unahisi tunatamani kujua mafanikio ambayo umeyapata mpaka sasa, yani tangu ulipoanza huko mpaka hapo ulipofikia, mpaka ulipofungua kampuni yako, mafanikio gani umeyapata mpaka hivi sasa?
Aha, mafanikio niliyopata kweli katika kupambana na kutafuta kazi na hizi kazi tunazozifanya, kweli nashukuru Mungu Nimeweza kufanikiwa kujenga nyumba mbili. Ya kwanza nadhani haiko hapa, hii ni ya pili, na hizi zingine naona zinaendelea na ujenzi kama unavyoona zinaendelea, na ndio mafanikio niliyokuwa nayo. Pia nimeweza kupata nafasi ya kupata gari ya kutumia. Kwa sasa hivi na wakati huu nafikiri nimepata pia na mafanikio mengine kuwa na mke na watoto wawili. Hayo pia ni mafanikio. Unajua mtu kama watu wengi wengine wanasema hawataki kuoa kwa sababu hawana pesa, hawana kitu cha kufanya, lakini mimi nimefanikiwa, nimepata pesa, nimeweza sasa kuoa na pia kujulikana. Mafanikio mengine makubwa zaidi ni kujulikana katika kufanya kazi na makampuni mbalimbali ya Tanzania na nchi za nje. Nimekwenda kufanya kazi pia katika nchi ya Zambia, nimekwenda kufanya kazi Uganda. Watu wanakutafuta kwenye mitandao na kuona, wanajua unachofanya. Nimefika huko. Haya ndio mafanikio ambayo naweza kushukuru, nasema hivi.
Asante sana. Kipindi chako hewani, hata wewe unaweza. Narudia tena, hata wewe unaweza. Kwa nini unakaa? Weka ndoto yako ilipo inapotaka kwenda. Ifuate ndoto yako inapotaka kwenda. Unachoona kwamba hiki nikinyanyuka nitanyanyuka nacho. Usikae nyumbani. Ukimaliza darasa 7, ukimaliza form 4, ukimaliza form 6, ukimaliza chuo, umeona umekosa ajira, hebu jiajiri. Hebu nenda kajifundisha kujiajiri. Alafu uone, angalia mwenzetu mafanikio ambayo amekuwa nayo mpaka hivi sasa. Lakini angesubiria ajira mpaka leo ingekuwa wapi? Una lolote la kusema kabla tujafunga kipindi?
Mimi nafikiri kwanza nawashukuru sana kwa kuja kunitembelea na kuangalia mafanikio yangu niliyofikia na kunisupport. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba vijana waendelee kuhangaika kupambana na kazi wanazofanya, wasikate tamaa. Kama vile anapoona amefanya kitu na kufanikiwa, usikate tamaa. Mimi nimepambana, nilikata tamaa, nilianguka, nilifungua ofisi ya kwanza ikawa nimefeli, ya pili nikafeli, ya tatu nikaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu unachokifanya ukaona kina mafanikio, kumbe pengine watu hawajakujua tu. Ukisimama sehemu moja utafanikiwa.
Asante sana. Basi ulikuwa nami, naitwa Mahsen Awadh, nyuma kamera ipo Salm Mbogo. Asanteni sana, tukutane tena siku nyingine katika kipindi chako Hata Wewe Unaweza hapa Cheni TV.